Okay. Bunge power. Mimi nataka kuambia kuzungumza kuhusu mambo ya CDF. One, tukiangalia katika katiba yetu kuna chapter ambayo inaitwa chapter 6 ambayo ni leadership and integrity. Leadership and integrity ni kuhusu kwamba ni nini ambayo anafanyika katika serikali, ni nini ambayo anafanyika katika wanasiasa, hela ambayo anayechukua kwetu ni kazi gani ambayo anafanya. Hiyo ni jambo ambayo tunastahili kuiangalia kwa macho mawili, alafu tuangalie ni nini ambayo inafanyika. CDF kabla haijakuja ilikuwa inaitwa DDF, District Development Fund. Mheshimiwa Murika Rue, Engineer Murika Rue ndiye alileta ikawa CDF. Hiyo CDF kulingana na vile ambayo amefanya kazi tunaiona, na vile ambayo pesa yake imeibiwa tunaiona. Kwa sababu baadhi ya watu unakuta kwamba jamaa amehesabiwa pesa ya CDF, ameenda kufanya kazi ambayo ni kinyume na vile ambaye amehesabiwa afanye kazi. Nataka kuwapatia mfano mzuri. Angalia CDF ya mtu kama mbunge wa Wundanyi. Uende Wundanyi ama ukae chini na mtu wa Wundanyi, alafu uangalie area yake vile ambayo anafanya kazi. Angalia mbunge wa mahali kama Kiharu, vile ambaye huyu Ndindi Nyoro vile ambaye amefanya kazi. Angalia CDF ya mbunge kama huyu wa Salasya, huyu ambaye alikuwa anapiga juzi. Uangalie vile ambaye amefanya kazi. Alafu uchukue ukombee na mbunge wa mahali kama Mwala, alafu uchukue mtu wa Suna East, nani Mohamed, nani Junet, alafu uilete uangalie, uchukue tu watu watatu na wengine watatu, ama uchukue mwingine wa Kangundo weka hapo, alafu uende uangalie area, alafu uangalie ile pesa ambayo amepewa. Nataka kuwapatia vizuri ili uelewe kwamba ni lazima kwanza uangalie ni nini ambayo mtu anafanya, kwa sababu unaenda kuchagua mtu mwizi ukiambiwa kwamba huyu jamaa eko na baba haya, ama huyu jamaa eko na Wiper, eko na Kalonzo, ama huyu jamaa ni wa Uhuru. Tunachagua mtu wa Uhuru ama tutachagua mbunge? Katika sheria ya Kenya kwamba hii ya sheria ya Kenya inasema kwamba unastahili kuchagua mmoja wenu au represent. That's why kuna wakuanga na watu watatu, ni kazi tatu za mbunge. Kazi ya kwanza representation, ya pili legislature, ya tatu oversight. Sasa hii pesa unachukua uweke mfuko. Ukiambiwa nenda uchukue chama na CDF, unachukua your brother in law unamweka, your wife ndio treasurer, si your uncle ndio. Sasa surely wewe kwa kichwa chako unaona unafanya vizuri kweli? Hata bila kuulizwa. Chukua kama mahali, wacha niwapatie mfano na constituency mbili. Chukua Kiharu constituency. Anapewa kwa kila mtu amehesabiwa kwa ile hela ambayo amepewa CDF, anahesabiwa 7,000. Na ukienda hapo unakuta ofisi ya sub chief, ofisi ya president ambayo ni ya chini kabisa ya sub chief. Inaonekana ni nyumba, inaonekana ni ofisi kabisa. Hata ukipita unaona kama ofisi ya ofisi ya president kabisa. Na vile ambayo imejengwa. Ukienda barabara unakuta imejengwa vizuri na ni reserve. Nando uchukue ya Junet Mohamed, si kwa ubaya, huyu ni Muislamu mwenzangu, ni mzee mwenzangu, lakini tuangalie kweli, ni mwanachama wa ODM kama mimi ambaye ni rafiki yangu, nastahili kusema hivyo. Lakini unaangalia wamepewa kila mmoja amehesabiwa 12,000. Watu wa Suna East wanajua kwamba wamehesabiwa 7,000, 12,000. Alafu ukienda hapo uangalia barabara zao, kukinyesha 3 minutes kutapita hapo kweli? Alafu sasa ile ambayo tunaongea, nataka tuongelelee mambo ya unajua Raila alifanya, Ruto alifanya, hapana. Tunataka kuangalia reality. Wachana na story hao. Kwa sababu huyu ni mtu mmoja na mtu mmoja hawezi sababisha kama the whole country tupate tusabe. Na hiyo kitu kama hiyo hatuwezi kubaliana. Point ya pili, kwa sababu dakika zangu ni 4 na nimeenda sasa hii nadhani imebakia 2. Nataka kuharakisha iwezekanavyo. Nataka kuhesabia kitu moja. Mimi nimeshangaa ikiwa kama kuna serikali ambayo ni fani ambayo ya kushangaza watu ni serikali ya Kenya. Kwa sababu wakati Kenyatta alisema kwamba anapigana ujinga na anataka na umaskini, na akang'ang'ana iwezekanavyo akisema kwamba vijana ni viongozi wa kesho. Ikakuja Moi akasema vijana ni viongozi wa kesho. Kibaki akuja akasema nimekuja Vision 2030. That means watu wale ambao wako na saa hiyo 20 years watakuja kufanya kazi wakiwa na 50 years. Kwa sababu kama ni Vision 2030 kwa 2003, 2004 ameongea na Vision 2030. Surely huyu mtu unaonekana that 30 years kutoka 2004 utapata kazi lini?
Haya, umekuja mtu anaitwa nani? Unakuja mtu anaitwa na Uhuru, the same. Amekuja mheshimiwa nani? Mheshimiwa Ruto. Amekuja watu wale unakuta kama ni mkubwa wa ambaye anahusika kuhusu vijana ni mtu kama Oburu Odinga. Surely. Hasa huyu ni kijana, hata kama huna macho, ukimshika hivi tunasikia ni mzee. Kwa hivyo ile kitu ambayo iliyoko ni lazima kitu ya kwanza tujue ni nini ambayo anaifanya. Acha nimalize na kisema hivi. Watu wale wana shida kubabasa kwamba ni tutajua sio visa tutaona by next year, sio upewe time mpaka 2032. Wacha niwaambie ukweli. Story ya Kasongo ni ndoto. Wakenya hawataki story yake. 80% of Kenyans hawataki kuona president. That's the reality. Kwa hivyo nyinyi 20 ambaye bado mko pale hamtastua, tutabeba na nyinyi. Haina shida. Either mtuende tumuondokee ama tuwabebe tumuondokee, lakini kwenda ni lazima aende. Mungu awabariki na awape nguvu. Hiyo siku atajionea moto. Asanteni.
Thank you. Our order paper today is Constituency Development Fund, National Government Constituency Development Fund against devolution. Kindly, let's concentrate.